Karibu Busanji TV. Mungu kwanza, kwanza, kwanza. Na mtazamaji wa Busanji TV, kama ambavyo unashuhudia, basi tuko hapa Dayosisi ya Tabora, na siku ya leo basi ni hitimisho katika semina ya viongozi wa majimbo Tanzania yote, wakiwemo wenye viti wa fedha, makatibu, ambavyo sasa unashuhudia basi. Lakini pia semina hii imekuwa baraka kutoka kwake Askofu Mkuu wa kanisa la African Church Tanzania, Askofu Mussa Masanja Magwesela. Karibu baba kwa mawili matatu wa Tanzania.
Haya, Bwana asifiwe.
Amina.
Asanteni sana kutuombea, tunashukuru tumekuwa na wakati mzuri hapa. Hawa wote ni viongozi wa majimbo yetu ya Africa Inland Church Tanzania, na tunamshukuru Mungu wetu wa mbinguni. Wenye viti wa majimbo, makatibu wa majimbo na wenye viti wa fedha wameweza kufika kwa wingi hapa Tabora, na tunamshukuru Mungu wetu. Asanteni sana, endeleeni kutuombea. Haya, asante sana.
TV Busanji kwa huduma yako nzuri, ubarikiwe sana.
Ya. Ndio mwenyekiti wa jimbo la Bujora. Sasa umebarikiwaje na semina hii?
Yako mambo mengi mazuri ambayo nimekwenda kubarikiwa. Namtukuza Mungu kwa ajili ya semina na mafundisho yake yalivyoendelea.
Ndio.
Ndiyo.
Asante sana. Huyo ni mwenyekiti jimbo la Bujora, mchungaji Salala kutoka kule Mwanza, Dayosisi ya Mwanza. Asante sana. Tuko pia na mtumishi hapa. Karibu sana.
Mimi ni mchungaji William Shtebo, jimbo la Manyoni, Dayosisi ya Kati. Kupitia semina hii elekezi, kwa kweli imetuweka vizuri kuwa kundi moja na kuwa na wimbo mmoja na sauti moja kwa ajili ya kwenda kulijenga kanisa la Mungu.
Amina.
Na hivyo tumeshukuru sana, nimeona kwa kweli mkono wa Mungu vile ambavyo ameonekana katika semina hii. Tumekuwa pamoja, tumefahamiana vizuri, tumetoka na kauli moja ya kwenda kuifanya kazi ya Mungu bila makando kando.
Asante sana.
Mungu apewe sifa kwa hilo.
Ubarikiwe sana. Na mtazamaji wa Busanji TV, tunaendelea kupata mawili matatu.
Amina, asante sana.
Tuko na mchungaji Isaya hapa kutoka.
Mimi naitwa mchungaji Isaya natoka Diocese ya Mwanza. Ninashukuru kwa umati wa watu wote waliokuja, watumishi wa baba wachungaji, wenye viti wa majimbo, makatibu na wenye viti wa makamati ya fedha kutoka AICT Tanzania nzima. Tumeona wema wa Mungu jinsi ambavyo ametuhudumia kupitia wale waliotuwezesha na kupeana umoja wa kuendelea kujenga mwili wa Kristo. Mbarikiwe na Bwana wote.
Asante sana. Tuko na mtumishi hapa. Karibu baba mchungaji.
Huyo anaitwa Mchungaji Rugaila Abel Rugaila, mwenyekiti wa jimbo la Antiokia Nyakato. Tumekuwa hapa siku tatu tukipokea maelekezo na mafundisho yanayojenga ili kulileta kanisa kwa umoja wake, na tumeona baraka sana namna ambavyo uwasilishaji wa mada na namna ambavyo tumejengewa uwezo na kupewa mamlaka ya kurudi kutumika pamoja na Kristo. Hivyo tunaendelea kuomba umoja, upendo na mshikamano katika kanisa na huduma zake, na Mungu atubariki.
Asante sana. Tuko na mtumishi hapa. Karibu sana baba.
Amina baba. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mimi naitwa mchungaji Paulo Kajanja wa kanisa la AICT Pasoleti ya Didia. Niko hapa kama mwenyekiti wa jimbo kwa ajili ya kuwakilisha jimbo langu la Tinde. Basi tumeshiriki pamoja na wenzangu hapa, nimebarikiwa sana mimi. Nimebarikiwa sana, asante.
Asante sana. Barikiwe.
Naitwa mchungaji Aaron Masaga kutoka Dayosisi ya Mara na Ukerewe. Ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya semina nzuri ambayo tumekuwa nayo mahali hapa Tabora. Kwa kweli kupitia wawezeshaji wetu na mipango kamili ya kanisa iliyofanyika ili kuandaa watumishi kwa ajili ya kazi yake, tumebarikiwa sana. Tunaendelea kuomba kwamba uongozi wa ngazi za juu uendelee kuandaa semina kama hizi ambazo kweli zinaliweka kanisa katika mfumo ambao unapendeza, lakini pia kuandaa watumishi wenye kuweza kufanya kazi katika kiwango ambacho ni cha kipekee sana.
Asante sana.
Asante sana mwandishi wa habari kutuletea pia chombo hiki ili upate kutusikiliza.
Sasa Bwana, kuomba kwa ajili ya safari za watumishi wako kurejea nyumbani, wale ambao Mungu wetu Baba wa mbinguni watasafiri leo na wengine kesho, na wale ambao wataendelea kuwepo mpaka siku ya Jumapili, naomba ya kwamba neema yako itaendelea kuwa juu yao.
Mungu akubariki sana. Amen.
Naomba kwa ajili ya wenzetu ambao wanasafiri kuja Tabora kwa ajili ya kongamano la maombi, naomba ya kwamba neema yako itaendelea kuwaongoza na kuwafunika na kuwajalia safari njema na kuwa na wakati mzuri wanapoendelea kuwepo mahali hapa. Endelea kututetea, endelea kutuongoza, endelea kusimama pamoja na sisi.
Asante kwa miezi hii 7 ya mwaka huu 2024. Asante kwa miaka hii miwili yetu sisi kuongoza kanisa. Naomba ya kwamba utaendelea kutuongoza na kutusaidia, e Bwana, tunapoendelea kukutumikia wewe. Nyosha mkono wako Mungu wa mbinguni uweze kuwa pamoja na sisi. Nakushukuru sana kwa vile ambavyo umeendelea kutubariki. Na sasa Bwana Mungu wetu awabariki na kuwalinda ninyi watumishi wake. Bwana awaangazie nuru za uso wake na kuwapatia amani. Na Bwana Mungu wetu wa mbinguni awainulie uso wake na kuwapa rehema, katika jina la Baba na la Mwana na